Nitapata WhatsApp hapo, nitapata Facebook, Twitter, sijui na nini nini. Anataka mitandao na yeye atumie ile, ahifadhi picha zake, ahifadhi vitu kumbukumbu mbalimbali. Wakati tunafurahia mabadiliko ya teknolojia hayo, ambacho ni jambo zuri na ni jambo lenye kuvutia, pia tuwe tunatafakari na athari zake. Athari zake ni zipi? Ni huo uhalifu. Sasa ni muhimu sana kukumbushana. Hata maeneo ya nyumba za ibada, hutuba iandaliwe, fanya utafiti. Kunatakiwa tafuta wataalamu wa uhalifu, wataalamu wa usalama wa mitandao. Unaambia nipe dondoo zitakazonifanya ni hutubu leo kuwatahadharisha watumiaji mitandao ambao ni wengi sana kwa hivi sasa kutokana na kurahisishwa mawasiliano. Sasa msikilize huyu mtaalamu. Kinachoendelea katika anga ya usalama wa mtandao kwa ufupi, maneno ya Yusuph Kileo, anasema Mnaigeria aliyekuwa kinara wa uhalifu mtandao na kufanikisha kuiba zaidi ya dola milioni 60 ametiwa nguvuni baada ya ushirikiano mkubwa, mashirikiano makubwa ya kumsaka. Yani ilitokea kuna ushirikiano mkubwa sana, wataalamu wa uhalifu wa mitandao wameweza kushirikiana vema ili kumkamata huyu aliyofanikiwa kuiba zaidi ya dola milioni 60 za Kimarekani. Rais Obama naye pia kuonesha wasiwasi na hali itakavyokuwa katika kura Novemba, usije ukaingiliwa na wahalifu wa mtandao na kutangaza kuimarisha ulinzi wa mtandao maeneo hayo. Kwa maana hiyo, doria za wataalamu kama akina Yusuph Kileo zitaimarishwa kuelekea Novemba. Pamoja na hofu bado wangali nayo, kwa sababu hawa jamaa nao ni wataalamu sana. Kwa hiyo ushirikiano kama uliofanywa kumpata yule mhalifu aliyoiba milioni 60, yani dola milioni 60 na kutiwa nguvuni, pia kuimarishwe ili kutoingiliwa wahalifu mitandao kutoingilia katika uchaguzi wao Novemba, katika kupiga kura huko. Kwa hiyo kama Obama anachanganyikiwa, wewe dunia ya tatu ambayo teknolojia yako ni dhaifu kidogo, sio inakuwaje? Wataalamu wako umejiandaa nao vipi hawa wahalifu? Lakini pia uhaba wa wataalamu mtandao, Umoja wa EU wamefunga mikanda na kutangaza mikakati mipya ya kuzalisha zaidi wataalamu wa mtandao katika umoja huo, wataalamu wa usalama wa mitandao katika umoja wa EU. Lakini ukiangalia kuna mambo yao, hata hayo mashindano yao na nini yamekuwa yakigubikwa na hofu ya uhalifu wa mtandao, huku tahadhari zikiendelea kutolewa na wanausalama mtandao wakiainisha maeneo, dhamira na wahalifu wa mtandao. Yusuph Kileo, mtaalamu wa uhalifu, mtaalamu wa nini wa usalama.